Mliona jana huyu Ruto ameita Gideon Moi wa jamii yake ya Wakalenjin, anasema Wakalenjin waungane. Mimi nikiita nyinyi, anasema sisi ni wakabila, si ndio? Wakalenjin wakishikana ni umoja wa kimataifa. Watu ya mlima tukishikana, anasema ni ukabila. Anafikiria sisi ni wajinga.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Guy, anyway.
Gumzo News TV, jicho la tatu.
Siku ya leo Rigathi Gachagua ameweza kughadhabishwa sana na kitendo ambacho Rais William Ruto aliweza kukifanya siku mbili mfululizo, ambapo Rais William Ruto aliweza kumtafuta Gideon Moi na Gideon Moi akaweza kuenda pale State House kama vile mnavyoona kwa screen pale. Gideon Moi alienda State House wakawa na mazungumzo na Rais William Ruto. Then baada ya hapo pia Rais William Ruto siku ya Friday aliweza kuelekea Kabarak na akaweza kuattend mkutano wa chama cha KANU na pia akaweza kuweka maua kwa kaburi la hayati Mzee Daniel Moi. Walikuwa na muda mzuri kati ya Rais William Ruto na Gideon Moi. Gideon Moi amekuwa mhasimu mkuu wa kisiasa na mkosoaji mkuu wa kisiasa wa Rais William Ruto, na kwa muda mrefu sana Gideon Moi hawajakuwa wakipatana kisiasa na Rais William Ruto. Imekuwa kila mtu ama kila pande imekuwa ikidance kivyake kisiasa. So saizi ni kama wameweka tofauti zao kando kwa muda, na kutokana na hiyo kitendo, na pia tumeona mambo mengi yenye yamekuwa ikifanyika pale Rift Valley. So ni dhihirisho tosha kuwa Rigathi Gachagua hakuweza kufurahia na hicho kitendo, ndiposa Rigathi Gachagua alikuwa na haya kwa Rais William Ruto.
Baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Si mambo ya maji imekwama? Kasongo ni mwongo, si mwongo? Si barabara imekwama? SHA haifanyi kazi, masomo imeharibika. Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Asonge asisonge? Kasongo asonge asisonge? Mliona jana huyu Ruto ameita Gideon Moi wa jamii yake ya Wakalenjin, anasema Wakalenjin waungane. Mimi nikiita nyinyi, anasema sisi ni wakabila, si ndio? Wakalenjin wakishikana ni umoja wa kimataifa. Watu ya mlima tukishikana, anasema ni ukabila. Anafikiria sisi ni wajinga. Na mimi niseme, mtu yeyote anatumiwa na Ruto kugawanya mlima ni adui ya mlima Kenya. Ni watu ito.
Kabla tuangalie hii speech ya Rigathi Gachagua, nataka muweze kutazama hii picha jinsi mnavyoona hapa kwa screen, na ukijaribu kuangalia hii picha na kuidadisi kiundani zaidi utagundua kuwa Oparanya saizi aliweza kuvutwa na mtego na kunaswa na mtego wa Rais William Ruto. Ukijaribu kuangalia pia mtu wa pili hapo Mudavadi aliweza kunaswa na mtego wa Rais William Ruto. Pia Raila Odinga alionekana kuwa mhasimu mkuu wa kisiasa wa Rais William Ruto, but pia bado aliweza kuyumbishwa na mawimbi ya Rais William Ruto. Pia ukijaribu kuangalia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, pia tuliona vile Rais William Ruto aliweza kumvisit kule Gatundu, wakaweza kukula nyama choma pamoja. Tukaona hata wakina Kabogo, wakina Lee Kinyanjui na wengine wakaweza kuteuliwa kwa cabinet. So ukijaribu kuangalia pia yeye aliweza kuyumbishwa na haya mawimbi ya Rais William Ruto. So ukijaribu kuangalia mtu kama Kalonzo ndiye amebaki peke yake kama amesimama kwa hii picha. Yeye ndiye amebaki kuwa na msimamo. But Rais William Ruto anafanya juu chini ili kumake sure ameweza kumyumbisha Kalonzo Musyoka. That's why unakaa hivi unajiuliza Kalonzo Musyoka saizi yuko na chances. Before tuongelee Kalonzo Musyoka, angalia picha yenye inafuatia ya Weta. Weta pia aliweza kuyumbishwa. So Gideon Moi ndio hivi punde pia kuweza kuyumbishwa. But mtu kama Kalonzo, tukija kwa story yake, Kalonzo ni mtu amekuwa na huo msimamo. Wanamuitanga watermelon, but yeye hajaweza kutumbukia kwa hiyo mtego. But Rais William Ruto anafanya juu chini kuweza Kumtoa. Na the moment atamaliza kumchukua Kalonzo, then kwisha, Rais William Ruto atakuwa akismile sasa. But sasa mtu kama Kalonzo ataenda kwa William Ruto kufanya nini? Kwa sababu saizi Kalonzo ndiye ako na chance mzuri sana, yeye ndio anaonekana kupendelewa kwa opposition kuweza kupeperusha bendera ya opposition. So ukijaribu kuangalia hivi Kalonzo, in fact Kalonzo saizi hawezi kubali hiyo maneno sababu Rais William Ruto atamoffer nini saizi? Tunaambia mtu kama Gideon Moi watakuwa wakimoffer ndio cabinet slot, but ukijaribu kuangalia mtu kama Kalonzo ni nini atakuwa akitafuta kwa Rais William Ruto saizi? Hakuna. Sababu saizi Kalonzo Musyoka 2027 ako na high chances ya yeye kuweza kushinda kura iwapo watajiunga na Matiang'i. So hawezi, yeye ndio atabaki kusimama, but hao wengine wote ukiangalia kwa hii picha wamemezwa na William Ruto. Tukija kwa mambo ya jambo la nani, tukija kwa hii matamshi ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ameweza kuwa na hasira sana, kwa sababu tumekuwa tukiona wandani wa Rais William Ruto wamekuwa wakisema Rigathi Gachagua ndio mkabila, anapush mambo ya Mount Kenya, anataka tu ajenda za Mount Kenya, but hataki kuangalia Kenya mzima inaendeleaje. Ndipo sasa unaona Rigathi Gachagua ameleta hii vita kwa mlango wa Rais William Ruto na kumwambia yes, ulikuwa unasema mimi na wewe vile unajaribu kuita viongozi wa Rift Valley na kuwaleta pamoja, hiyo si ukabila? So anajaribu kuuliza William Ruto swali nyeti hapa kuwa yeye wakati anafanya haya mambo yote na kuimarisha Rift Valley, kumaanisha si ukabila? Ndipo sasa unaona Rigathi Gachagua amekuwa na hayo ya kusema. But ukijaribu kuangalia kindani zaidi, kuna mambo matatu ambayo ilimlazimu Rais William Ruto kuweza kutafuta nani? Kutafuta Gideon Moi. Na kabla tuangalie hayo mambo matatu, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time subscribe. Pia vile vile watch video hadi mwisho kwa sababu kuna mambo mazuri sitarajii uweze kuyakosa. Na kikubwa zaidi na kuomba uweze kulike hii video. Unapofanya hayo ni njia moja ya kuweza kutusupport. So asante sana kwa hiyo like. Tukiendelea, ukijaribu kuangalia jambo la kwanza ambalo Rais William Ruto ameweza kumlazimu kumtafuta Gideon Moi ni kwa sababu ya siasa za Baringo. Unakumbuka Rais William Ruto aliweza kupokea intelligent reports ya kumaanisha, ya kuonesha kuwa yule mgombea mwenye aliwin kwa chama cha UDA pale Baringo, kwa sababu Baringo kutakuwa na by election tarehe 27 next month, yes. So ukijaribu kuangalia hivyo, huyo mgombea wa UDA Baringo kiti cha senate, cha useneta ako very weak, na ukijaribu umweke na Gideon Moi, Gideon Moi huenda amuoneshe kivumbi, na iwapo kama Gideon Moi ataweza kushinda hicho kiti, then itakuwa imepa fursa mzuri ya opposition kuweza kujigamba sana, kwa sababu kwa hiyo time bado Gideon Moi alikuwa kwa opposition. So ukijaribu kuangalia mambo kama Rais William Ruto aliweza ku read hizo intelligence report, ndipo sasa akaamua kwenda mbele na kuweza kumuita Gideon Moi na kumwambia hebu kuja, kwa sababu kama Gideon Moi angeweza kushinda hicho kiti, then Rais William Ruto angaibika sana, ingekuwa ni aibu sana. Imagine ruling party kuweza kushindwa kwa by election, ikizingatiwa pia bado hii ni ngome yake, Baringo ni ngome ya Rais William Ruto, sababu alipata kura nyingi kule 2022. So ukija kuangalia mambo kama hayo, ilimbidi Rais William Ruto aweze kuita huyo Gideon Moi na kuweza kumwambia we, tafadhali achia. Hata baada ya watu wa Baringo kuweza kughadhabishwa na hiyo uamuzi ya Gideon Moi, ndiposa ilimfanya Rais William Ruto kesho yake ambayo ndio Friday aweze kwenda pale Baringo na kuweza kuattend mkutano ya KANU ili bado kusoma mood na kutuliza watu huko na kuwaelezea ni kwa nini ilimlazimu yeye kumchukua Gideon Moi na kumwambia achie hapo. So hilo ni jambo ambalo linaweza kujidhihirisha waziwazi. Pia jambo lingine ukijaribu kuangalia, jambo la pili ni Rais William Ruto anajaribu kuondoa upinzani na ukosoaji pale Rift Valley. Ndiposa tumeona sasa saizi wa hivi punde ni huyu Gideon Moi. Tumeona Buzeki aliweza kumezwa na UDA, saizi anarindima ngoma ya UDA. Tumeona yule kijana mwenye alikuwa anaitwa nani, yule mchekeshaji anaitwa Senge Lena. Tuliona vile alikuwa akikosoa serikali ya Rais William Ruto na kuimba one term, Akishiriki maandamano, mambo yakakuja yakampata vile alimpata, mpaka event yake ya Tosma Jehova kufanyika ilikuwa ni vigumu, wameahirisha mpaka saizi inafaa ifanyike tarehe hii Wednesday tarehe 13. So wamekuwa wakiahirisha hivi, ilimlazimu huyu Senge Helena kuweza kuenda kupiga magoti kwa yule nani, yule mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, akapiga magoti kule na kulazimika kusema two term na kumwambia aende amwombee msamaha kwa wafuasi wa UDA. So ukijaribu kuangalia hiyo tayari ilimbidi afanye hivyo. Tumeona yule mwenye alikuwa anaimba yule Marakwet lady huyu anaitwa nani? Daughter, sijui nani yule wa Marakwet, yule mwimbaji huyu mwanadada. Pia alikuwa anaimba wimbo za kukashifu hii serikali ya Kenya Kwanza. Mambo yake yalienda mrama, ilibidi pia bado atafute Oscar Sudi na kuweza kuomba msamaha na hayo yote. So ukijaribu kuangalia hivi, mtu mwenye amebaki sasa hapa ni Alfred Keter. Yeye ndiye amebaki kusimama. But hivi karibuni shabaha ya Rais William Ruto atakuwa akielekeza kwa Alfred Keter. So ukijaribu kuangalia Rais William Ruto anajaribu kumaliza wale wakosoaji Rift Valley tunapokaribia kwa kura za 2027 ili ku make sure ground haina wapinzani. Ndiposa itakuwa ikisend good signal kwa yale maeneo mengine yenye Rais William Ruto anatafuta uungwaji mkono, kwa sababu watamuuliza ikiwa wewe nyumbani pale uko na wapinzani, then hapa sasa unatarajia aje? So itakuwa inapeana picha mbaya kwa yale maeneo mengine, ndiposa ilimfanya yeye aamue wacha nijishushe chini nitafute hao wapinzani wangu niwalete pale, then nyumbani ikue na mshikamano, ndiposa akitoka hapo akienda kujigamba kule nje, then kwake iko salama kisiasa. But wananchi wanasemaje? Ataweza kuconvince mpaka wananchi wanyamaze, kwa sababu tayari amechukua viongozi wao. Je, wananchi? Then jambo la tatu ambalo linajidhihirisha waziwazi hapa ni Rais William Ruto anajaribu kuimarisha ngome yake ya Rift Valley. Ndiposa hata tukifika kwa kura, kwa mfano sasa Raila Odinga na wale viongozi wengine, kura za 2022, kujaribu kuangalia zile kura zenye wapinzani walipata kule ikiongozwa na Raila Odinga, kama iwapo Rais William Ruto sasa 2027 atakuwa na upinzani mkubwa, sasa hiyo Raila Odinga atakuwa labda upande wake nini, William Ruto kama atajizolea kura milioni 4 Rift Valley, nani atapinga? 2027 Rais William Ruto ajizolea kura milioni 4 Rift Valley, nani atapinga? Kwa sababu itaonekana waziwazi hakuna yote mwenye alikuwa anampinga Rift Valley. But kama kutakuwa na vipingamizi hapa na pale tukielekea 2027, then watu watajiuliza hizi kura milioni 4 Rais William Ruto aliweza kupata wapi hapa Rift Valley? Alipata wapi na hii wakosoaji wenye wamekuwa hapo nini nini. So unaona? So Rais William Ruto anataka make sure kuwe na ile dhana kuwa hata kwa sababu sasa kama wataiba kura na hapa na pale, kama watafanya mbili tatu hapo chenga chenga hapo, William Ruto anataka kuleta ile dhana ya kusema ni kweli alishinda clean, kwa sababu si mmeona hata wapinzani walimaliza hakuna. So ndiposa Rais William Ruto saizi anataka kumaliza wapinzani, kuimarisha ngome yake iwe safi, iwe safi kama pamba. Ndiposa hata akipata hizo kura milioni 4 2027 hakuna yeyote mwenye atamdoubt, kwa sababu upinzani haukuwepo. Tutasema yeye kweli kura yenye Raila Odinga aliweza kupata Baringo, alipata Uasin Gishu, alipata wapi, yote hizo kura. Badala yake hao wafuasi ama wapigaji kura waliweza kumpigia Rais William Ruto. So itakuwa ni rahisi sana Rais William Ruto na wandani wake kuweza kucheza karata zao hapa na pale. But kukiwa na upinzani, kukiwa na ukosoaji, itakuwa ni vigumu sana Rais William Ruto kuweza kucheza karata zake za hapa na pale. Ndiposa ilimbidi atafute Gideon Moi, Buzeki na wale wakosoaji wadogo kama wakina Senge Helena, wakina Marakwet Dota huyo hivyo, na wengine wengine wenye watakuwa wakijaribu kuinua kichwa hivi na kukosoa serikali watakuwa wakiitwa na kunyamazishwa. Sijui unaweza sema nini kama uko na maoni tofauti, tupatane pale kwa comment section. But wewe jinsi unavyoona, unakubaliana na Rigathi Gachagua kuwa hii ni sawa na ukabila? Rais William Ruto anaeneza ukabila kwa kuimarisha ngome yake Rift Valley, lakini maeneo mengine kama Western, Mount Kenya wakijaribu kuimarisha ngome zao inakuwa ni ukabila. Lakini Rift Valley wakiimarisha, Rais William Ruto akiimarisha ngoma yake, then inakuwa ni sawa. Tupatane kwa comment section. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next